Prayer point moja Mungu akaiweka kwenye moyo wangu, na naamini kuna watu ambao Mungu anataka awasaidie, anataka awasaidie. Kuna watu ili waweze kupata breakthrough au matokeo, majibu kwenye issues tofauti tofauti, ni lazima kitu kinachoitwa network ikatwe. Ni sawa kwenye simu yako, ili uweze kuwasiliana na mtu ni lazima network iwepo, na ukifika mahali ambako kuna network hauwezi kupata communication, hauwezi kupata mawasiliano. Kuna watu kitu ambacho kina fight na wewe ni kwa sababu kuna network inaosoma kwenye uchumi wako ambayo inatoa signal kwenye ile nguvu ambayo inakuzuia. Napozungumzia agenda ya network, ni kitu ambacho kinatumika kuunganisha. Kwa kuna watu siku ya leo kuna network lazima zikatike katika jina la Yesu. Yani in your mind na kwenye nafsi yako, jua na ufahamu, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa mawasiliano. Ndio maana wengine kadiri mnavyozidi kufika kwenye hitimisho, ndivyo vitu vinazidi kucollapse, vitu vinazidi kuharibika. Ni kwa sababu kuna signal ambazo zipo kwa sababu ya network, kwa sababu ya kile ambacho kinatumika kukuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza hivi, nyuma ya kila hangaiko ambalo unalo, nyuma ya kila mateso, nyuma ya kila huzuni, nyuma ya kila aibu, nyuma ya kila mimba kuharibika, nyuma ya chochote kile ambacho you deserve to have, you deserve to have, you deserve to have, you deserve to have, nyuma ya chochote ambacho you deserve to have, iko nguvu ambayo inashindana kukutoa kwenye hilo eneo. Sasa hiyo nguvu inayoshindana kukutoa kwenye hilo eneo, hiyo nguvu inapata nguvu kwa sababu kuna network. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una network kwenye uchumi wako, watahakikisha kwenye mazingira yako ya kazi wana network yao, ambayo hiyo network haiwezi ikaruhusu good performance kazini. Hata kama good performance itakuwepo, hata kama utakuwa ni mfanyakazi bora, lakini haiwezi karuhusu promotion. Kama network ipo, unaomba kazi, unatafuta ajira, CV yako inajitosheleza, lakini CV ikifika kule wanakuwa washaweka network yao. Kwa ile network ya kule inasababisha maswali unaoulizwa unajibu vizuri, lakini kwenye kukupendekeza wanasema hajakidhi viwango. Kama ni kwenye mahusiano, wanahakikisha wanakutengenezea mtu ambaye ataishia tu kujeruhi moyo wako. Kama ni kwenye biashara, watakutengenezea mazingira ya watu ambao wao wamewapanda, wamewapandikiza kwa sababu ya kutengeneza destruction. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nataka tuingie kwenye maombi. Tunapozungumza network, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia kwenye ulimwengu wa roho wanajua kutengeneza network. Wanaweza kutengeneza network, na wakishaitengeneza hiyo network hawako tayari kuipoteza. Lakini leo network yoyote walioitengeneza kwenye ulimwengu wa roho Nguvu ndani ya msalaba. Iko nguvu ndani ya msalaba. Iko nguvu ndani ya msalaba. Msalaba ndio network kuu ambayo Mungu aliamua kuisimamisha kwayo. Na ndani ya ule msalaba kuna damu, na ile damu inabeba connection kati yetu sisi na Mungu aliye hai. Aliamua kumwachilia Yesu. Ndio maana damu ya Yesu haina group A, haina group O. Ni damu iliyomwagika ili itutengenezee connection, lakini ili itutengenezee network. Ndio maana ili tuweze kupata network ni lazima tumkiri Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunayo damu na kama tunao msalaba, maandiko yanasema duniani ameweka miguu yake. Maana yake iko miguu yake mahali pa kupakimbilia na kumwambia Mungu yatosha. Fikiria vingapi unapanga kufanya na havifanyiki, vingapi unafikiria kutenda na havitendeki, vingapi unafikiria kukimbizana navyo na inapofika saa uvitende havitendeki. Maana yake unapofikiria tu, wao tayari network yao isasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni saa ya kumaanisha mbele ya uso wa Mungu. Kuna watu wana magonjwa, whatever kinachokusumbua, nachojua hakuna aliyewahi kukimbilia msalaba kwa kumaanisha na msalaba ukamtupa. Nime experience. Hakuna aliyewahi kukimbilia msalaba na msalaba ukamtupa. Ikiwa msalaba, Mungu aliamua kuchomeka mti wa msalaba na mwanae akatundikwa kwenye mti wa msalaba, maana yake ni nini? Maana yake ule mti wa msalaba ulivyosimamishwa, maana yake Mungu akasema ninasimamisha mnara wa milele, mnara ambao yoyote atakayeukimbilia utampa signal, utampa network, na hiyo network haitamwacha milele. Ili simu itende ni lazima pawepo mahali na mnara. Na simu za Airtel, simu za Vodacom, simu za Halotel, minara yao kama ni Mwanza unachomekwa Mwanza, kama ni Arusha unachomekwa Arusha, kama ni Upaleni unachomekwa Upaleni, kama ni Uchagani, kama ni kwa Makonde unachomekwa huko. Ule mnara ukiwa haupo hakuna kinachosomeka. Lakini Mungu aligundua, akajua ulimwengu wa giza nao wana IQ yao inayofanya kazi kwa network. Ndio maana akaamua amwachilie Yesu. Ndio maana akasema Yesu nenda. Na maandiko anasema Mungu aliuliza ni mtume nani? Na yeye akasema nitakwenda mimi, na niko tayari kumfia yoyote yule ambaye ataamua kunijia. Ndio maana mnara ukasimamishwa. Kwa nini wasingemuua tu wakamtupa? Lakini kwa nini? Maandiko yanasema paka mauti ya msalaba. Maana yake msalaba ndiyo mnara, mnara ambao ukichomekwa kwenye uchumi wako hakuna kinachoshindikanika. Mnara ambao ukichomekwa kwenye ndoa, ukichomekwa kwenye afya, ukichomekwa kwenye miradi yako, ukichomekwa mahali popote, ni mnara mmoja tunaohitaji, ni mnara wa Yesu Kristo. Ni ule mti wa msalaba ambao ulisimamishwa paa, ukakaa taa, na ulipokaa taa akaning'inizwa tee, na alipowekwa pale tee, maandiko anasema wakati wanamuweka walimvalisha taji la miiba, taji ambalo lilikuja kubadilika likawa taji la utukufu. Kuna miiba mingi unayo, lakini yeye alituwekea mnara mmoja, mnara wa msalaba. Alipitia aibu, alipitia mateso. Kila alichopitia ni kwa sababu tunapomgeukia yeye mambo yetu yaweze kubadilika.
Sasa wao kama ni mizimu, minara yao wanajua walivyoichomeka kwenye miti, wanajua walivyoiweka kwenye majani ya masale, wanajua walivyoweka kwenye mapango. Kuna mahali wameweka minara yao, Haijalishi ulivyokuwa mdogo ulichanjwa, haijalishi walikuvalisha zile cheni zao, haijalishi walifanya nini, lakini usiku wa leo nachosikia ndani yangu ni ku cut off, ni kuondoa network za ulimwengu wa giza ambazo network hizo zimetutesa. Nyosha mkono wako juu. Are we in agreement? Are we in agreement? Sasa naomba tusimame wote. Wale ambao hawawezi kusimama, wawe ni wale wajawazito au dhaifu kabisa. Na wale wajawazito, wamama wajao, hoja wawekwe mbele tu. Hakikisha ulipokaa kuna space. Sio space ya kiti kuwa wazi. Kuna space. We are going to pray. Wale ambao Mungu amewabariki na uzao waje mbele, wakae kwenye viti vya mbele. Nasikia kuitwa kwa sauti. Yeah. Nyimbo hii ifanyike kuwa maombi kwako, kwamba tunasikia kuitwa kwa sauti yake. Karibu.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kikwa kwako. Twende pamoja, nasikia kuitwa nasi na sauti yako, nikasafiwe ya kuangikwa kwako inayonena mema. Nasikia kuitwa, nasikia Bwana, nasikia wito wako na sauti yako Bwana, nikasafiwe. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh, oh. Mwambie nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako. Unisafi Bwana, unisafi Bwana, ya kuangikwa kwako, Bwana, nimekuja kwako wewe, nimesogea kwako wewe, mtini pako Yawe, kwenye damu yako Bwana, nisafishe, nisafishe, nisafishe. Inua mikono yako juu, paza sauti, mwambie Bwana, nimesogea, nimekuja kwako Bwana, jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo Yawe, nikasafiwe, nikasafiwe ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana, nimesogea msalabani pako, nimekuja Bwana, nimesogea Yawe, nimesogea Bwana,
Maneno haya nyuma yangu. Tunashughulika na kila uhalali uliotoa access ya network kwenye ulimwengu wa roho ili zitukamate, especially kwenye ulimwengu wa giza ambao umeinuka mara zote, iwe ni mizimu, yawe ni wachawi, uwe ni uganga, wowote uliotengeneza network kwenye maisha na kusababisha vitu vikaharibika, vitu vikawa havipo. Sema mbele ya kiti cha rehema, mbele ya kiti cha rehema, mbele ya kiti cha rehema, palipo na miguu ya Mungu, yeye aliyejaa utakatifu, yeye aliyejaa usafi, ninaishika hiyo miguu. Mimi nisiyestahili, mimi nisiyefaa, mimi niliyezaliwa katika hali ya dhambi. Mama yangu alichukua mimba utumwani, nami nikazaliwa. Nimepitia ghadhabu nyingi, nimepitia mateso, nimepitia aibu kwa sababu ya dhambi, lakini leo nimekimbilia kitini pako ili unioshe, ili unitakase. Sema, e Baba, laiti ungalihesabu uovu wangu, laiti ungalihesabu uovu wa mama yangu, ungehesabu uovu wa baba yangu, ungehesabu uovu wa nyumbani kwetu, ungehesabu uovu wa vizazi vyetu, ningalihesabiwa mauti, ningalikuwa nimeshazikwa, wala nisingezaliwa, ningekufa ningali hapo tumboni. Lakini umeniruhusu mpaka leo ili nifanye ibada hii mbele ya uso wako, ili nitafute rehema, ili nitafute masamaha. Sema, e Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya kizazi cha kwanza upande wa mama yangu, kizazi cha kwanza upande wa baba yangu, kizazi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, kama ilivyoandikwa, mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwa Bwana hadi kizazi cha 10. Mungu wa haki, waliandikiwa hiyo kwa sababu hawakufanya ibada ya kuwaraki uliowatuma. Ninajua e Bwana, ninajua e Bwana, familia yetu, ukoo wetu waliinua madhabahu, wakafanya ibada, wakafanya tambiko, waliamini huko, walipeleka sadaka, walitamka matamko, walitenda visivyofaa. Lakini mimi leo nageukia msalaba. Turehemu e Bwana, nasi tunahesabika ndani ya vizazi 10.
Sema, e Baba, ulipoandika mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwako hata kizazi cha 10, hata kizazi cha 10. Nimekimbilia hekaluni mwako, nimekimbilia uweponi mwako, lakini yako madai yaliyotengenezwa na misingi, na maandiko anasema misingi ikiharibika, yeye mwenye haki atatenda nini? Yeye mwenye haki atafanya nini? Yeye mwenye haki ataishi vipi? Iko misingi iliyoharibika, na ndani ya misingi kuna vizingiti vilivyosimamishwa. Lakini mimi leo ninayekimbilia kwako, nikileta madai yaliyoko kwenye misingi, nikileta madai yaliyoandikwa kwenye misingi, nikiomba rehema, nikiomba damu ya rehema irehemu misingi.
Sema, e Baba, wako makuhani wa familia, wako makuhani wa ukoo waliohusika na ujenzi wa madhabahu, waliohusika kujenga misingi ya madhabahu. Wako makuhani walioketi kwa maelekezo ya ufalme ulioabudiwa, Ufalme uliosimamishwa na familia nitokalo, na boma nitokalo, na ukoo nitokao, na nyumba nitokayo. Sema wako walikubaliana, wakasimamisha hayo matengenezo, wakasimamisha hizo ibada, wakaweka misingi, wakatoa dhabihu. Na mimi leo e Bwana, siwezi nikaiondoa misingi. Misingi imenikwamisha, siwezi nikaondoa misingi pasipo kurudi kwako na kutafuta rehema.
Sema e Baba, misingi iliyosimamishwa kwa makubaliano yao, kwa makubaliano yao, yale maagano, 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 yale maagano yaliyosimamishwa, yale maagano yaliyosimamishwa.
Sema maagano ya damu, maagano ya damu, iwe ni damu iliyotoka tukapakwa, iwe ni damu iliyotoka tukapakwa, ile alama ya damu, ile alama ya damu, ile alama ya damu, ile alama ya damu, damu iliyotolewa baada ya kafara kuwekwa, damu iliyotolewa baada ya kafara kuwekwa, ile damu iliyotolewa.
Sema ile damu, ile damu. Hapa kwenye damu kuna baadhi wanasikia hali ya kutapika. Ukisikia hali ya kutapika njoo tu mbele, mabakuli yako ya kutosha. Access kutoka bakuli mbele. Damu imegawanyika kwenye sehemu tofauti. Yes. Close your eyes. Funika tu macho yako, concentrate. Access wako wa kutosha. Wanatusaidia. Hata ukianguka watakusaidia vizuri kabisa. Nyosha mikono wako juu zaidi. Sema kwa damu ya rehema. Kwa damu ya rehema. Kwa damu ya rehema.
Ile damu ya agano, ile damu ya agano, ile damu ya agano, ile damu ya agano. Mungu, najua kabisa, ninajua kabisa hukumu simamishwa, hukumu simamishwa pale uovu, pale dhambi inapotendeka, hukumu simamishwa. Na mimi leo nimekimbilia mbele ya uso wako, hii hali nikijua iko hukumu iliyosimamishwa na ardhi ameandika huo uovu, na mbingu alishuhudia huo uovu kwa habari ya damu zilizotumika baada ya sadaka kutolewa. Ziko damu, ziko damu, ziko damu, ziko damu zilizomwagika, ziko damu zilizotumika, tukapakwa, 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 tukapakwa kwenye miili yetu. Sema naomba rehema kwa habari ya kila damu iliyopakwa kwenye mwili wangu, ningaliapo kichanga, ningaliapo mtoto, ningaliapo sifai. Walitumia hiyo njia wakanipaka damu, na waliponipaka damu wakaniingiza kwenye agano, na hiyo damu ikasimama kama alama kwenye mwili wangu. Hiyo damu ikasimama kama alama kwenye mwili wangu. Ninakusihi leo Bwana, katikati ya hii ghadhabu ni rehemu, katikati ya hii ghadhabu ni rehemu, katikati ya hii ghadhabu nitakase, katikati ya hii ghadhabu nioshe.
Matumbo yameanza kusumbua, wengine mikono imeanza kupata shida, wengine wameanza kukohoa. Sema e Bwana, sema e Bwana, mbele ya uso wako zile damu ambazo tulinyweshwa, ziwe zilichanganywa kwenye vyakula, ziwe zilichanganywa kwenye supu, kwenye mtori, au ni maziwa nilipata ya mama yangu, ambaye mama yangu alilishwa zile damu, alinyweshwa zile damu, na zile damu zilisimama kwa ajili ya agano, kwa ajili ya agano. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo, naomba rehema leo kwa habari ya kila chakula
Kilichoingia kwenye tumbo langu nilipokuwa kichanga, kwa habari ya kila chakula kilichopita kwenye tumbo langu, ninaomba rehema leo kwa habari ya hizo damu zilizosimamishwa. Ninaomba rehema leo kwa habari ya damu ambayo wakati nazaliwa kitovu kilipokatika walitumia njia yao, njia ya mila na desturi, njia ya mila na desturi, kwa kuwa kitovu ni alama ya uhai, ni alama ya uhai, ni alama ya uhai. Walitumia kitovu wakatengeneza agano, wakatengeneza agano, wakatengeneza agano. Niko mbele ya uso wako leo, ninaomba rehema kwa habari ya kitovu changu na ile damu ya kwenye kitovu, na ile damu ya kwenye kitovu, kwa damu ya Yesu.
Sema, ee Bwana, kila alama kwenye mwili wangu, alama inayotumika kuwapa mawasiliano, kila alama, kila alama, kila alama. Wale ambao wakati tunafanyia maombi kuna kitu tunakiona kiko sawa kwenye tumbo lako, shika kwenye kitovu chako. Wale ambao tukiendelea maombi kuna kitu kiko sawa kwenye kitovu, kuna hali kinavuta au kinauma au tumbo unaona limevurugika, shika kwenye hilo tumbo. Wale ambao kwenye kifua ni kama kuna kitu kinakuja kwenye kifua, gusa kwenye kifua chako. Sema, Mungu wa haki, katikati ya ghadhabu ninasimama leo mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, kwa habari ya boma la kwetu. Tamka nyumba yenu, jina la ukoo wenu, I mean. Kwa Sembatwa, kwa Shuma. Kama mwelewa, tamka kwa zote mbili. Sema, ee Bwana, juu ya boma la kwetu, vile vilivyotendeka, vile vilivyofanyika ambavyo ni machukizo mbele ya uso wako, na hivyo vilivyofanyika vikaacha alama na kumbukumbu na kumbukumbu na kumbukumbu na kumbukumbu ya mateso, ya mateso, ya mateso kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya rehema, damu ikomboayo, damu inayojua kuvunja, damu inayojua kuondoa kila alama na kila agano lililosimamishwa. Ninaisiyo damu ipite sasa, ninaisiyo damu ya rehema ipite sasa, ninaisiyo damu ya rehema ipite sasa. Sema naisi damu ya rehema, sema naisi damu ya rehema ipite sasa, sema naisi damu ya rehema ipite sasa kwenye mwili wangu, naisi damu ya rehema ipite sasa kwenye mwili wangu. Sema naisi damu ya rehema ipite kwenye mwili wangu. Sema naisi damu ya rehema ipite kwenye mwili wangu. Sema naisi sasa, naiadhimisha damu ya rehema ipite kwenye mwili wangu, ipite kwenye mwili wangu, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ita damu ya Yesu ipite, ita damu ya rehema, usikemee, ita damu ya rehema ipite, usikemee, ita damu ya rehema ipite, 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 ita damu ya rehema ipite. Damu inapita sasa, damu inapita sasa, damu inapita sasa, inapita. Ni damu ya rehema, ni damu ya rehema, inapita kwenye mikono, inapita kwenye viganja, inapita kwenye viganja, inapita, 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 inafuta network za kwenye mikono. There is a power, there is a power in the blood, there is a power, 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 there is a power. Mungu anafanya total deliverance. Mungu anafanya total deliverance, total deliverance, total deliverance, total deliverance. Damu inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita kwenye vifua, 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 kwenye vifua. Damu, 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 damu,
Damu, damu, damu, damu inapita kwenye vifua, kwenye vifua, kwenye vifua, kwenye vifua, kwenye vifua, kwenye vifua, kwenye vifua. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita.
Kama hawa wamekuja hapa mbele kwa sababu kuna some network kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho una operate kwa order. Nyosha mkono wako juu, nataka nitoe order. Tuna kazi, be everywhere. Damu ya rehema, tulia tu kimya, ipite sasa kwenye kila network iliyo halisi kwenye mwili wako, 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 kwenye kifua, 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 kwenye kifua. Nimetoa oda, nimetoa oda, nimetoa oda, damu ipite, nimetoa oda, damu ipite, damu ipite, damu ipite, zile harama, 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 harama kwenye vifua, harama kwenye vifua, harama kwenye vifua, harama za kuzaliwa, harama za kuzaliwa, harama za kuzaliwa, harama, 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 harama. Nimetoa oda, nimetoa hiyo oda, kila alama iliyoko kwenye kifua, kila alama iliyoko kwenye kifua, wale wanaoteseka na pumu, iko alama kwenye kifua, alama ya familia inayotoa network ya mateso ya kifua, mateso ya kifua. Kama mtoto wako anateswa na kifua, na kuconnect right now, unafunguliwa kwa niaba yake, unafunguliwa kwa niaba yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna watu wana alama za kuzaliwa, ni network mojawapo kwenye viuno, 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 kwenye viuno. Hizo alama, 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 hizo alama kwenye viuno, hizo alama kwenye viuno. Natoa oda kila alama, natoa oda juu ya kila alama, natoa oda juu ya kila alama, natoa oda juu ya kila alama, natoa oda, natoa oda, natoa oda, natoa oda juu ya kila alama. Nina command, natoa oda juu ya kila alama kwenye viuno, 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 kwenye viuno. Fire, fire, kwa damu ya rehema, kila kiuno kinachokaza, kila mwenye magonjwa kwenye kiuno, kila mwenye udhaifu kwenye kiuno, kwa sababu ya hiyo network, kwa sababu ya hiyo network, kwa sababu ya hiyo network, damu ya rehema ipite sasa, damu ya rehema ipite sasa.
Sema kwa jina la Yesu. Fungua macho yako, shusha mikono yako. Tunaingia awamu hii. Hii ni awamu ambayo nitashughulika na mizimu ya level ya juu na uchawi wa level ya juu na uganga wa hali ya juu. I want to know nani aliyekuhold, network ipi iliyokushikilia. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa ile damu ya rehema, kwa ile damu ya rehema, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu.
Ngoja kwanza, nasikia hii ndani yangu. Sema, e Mungu wa haki, naomba rehema kwa habari ya mahari kwenye ukoo wa mama yangu, ambayo deni lilikuwepo na wazee walitamka kinyume cha ndoa ya wazazi wangu, kinyume cha ndoa ya wazazi wangu. Na kwa kuwa matamko huishi, matamko yamefanyika kuwa gharama ya mateso kwenye maisha yangu, ya mateso kwenye maisha yangu. Sema, naomba rehema, naomba rehema juu ya ukoo ulionikataa, juu ya ukoo ulionikataa, juu ya ukoo ulionikataa, juu ya baba yangu aliyenikataa, juu ya baba yangu aliyenikataa. Sema, madai ya mizimu kwa sababu ya ukataliwa kwangu kwenye familia, kutotambulishwa kwenye familia. Sema, naomba rehema. Sema, naomba rehema juu ya asili ya uraia wangu, juu ya asili ya uraia wangu. Madai yoyote ya kuzaliwa yaliyosimamishwa kwenye agano, leo naomba rehema. Sema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, hayo madai yaliyosimamishwa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, leo kwa damu ya rehema, kila madai ya mizimu. Sema, madai ya mizimu, madai ya mizimu, madai ya mizimu, madai ya mizimu, madai ya mizimu. Sema, mizimu ya wanyama, mizimu ya wanyama, mizimu ya wanyama. Sema madai ya mizimu. Sema wakina sangazi, wakina sangazi, tamka. Sema wakina sangazi, wajomba, wakina sangazi, wajomba. Sema wajomba, wakina sangazi, wakina sangazi. Sema mababu na mabibi walivyosimamisha kwenye madhabahu, walivyovitengeneza kwenye madhabahu, ambavyo mpaka leo vinainua mateso, vinainua tabu, vimetoa mawasiliano kati ya hatua zangu na madhabahu, na madhabahu inainuka kinyume na hatua zangu. Sema leo kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Sema enyi mizimu, enyi mizimu, kila chenye uhalali kwenye maisha yangu, kila chenye uhalali kwenye mwili wangu, sema kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, vyenye madai, vyenye uhalali, rehemu e Bwana, nioshe Bwana, takasa e Bwana, rehemu e Bwana.
Sema kwa jina la Yesu, madai ya mizimu juu ya damu, juu ya damu, juu ya damu. Sema madai ya mizimu juu ya damu, kila madai ya mizimu juu ya damu. Sema pale mizimu inapodai damu yangu, inapodai damu yangu, damu ya Yesu ihusike juu ya hiyo mizimu. Aya, peleka damu ya Yesu kinyume na madai ya mizimu. Peleka damu, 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 peleka damu. Unapoipeleka damu, damu ina respond. Unapoipeleka damu, ipeleke hiyo damu kinyume na madai ya mizimu. Ipeleke hiyo damu kinyume na madai ya mizimu. Ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu. Ni saa ya kuomba, ni saa ya kuomba. Peleka hiyo damu. Sema e Bwana, mwambie tu Mungu, mahali palipo na madai, mahali waliposimamisha madai kupitia damu, leo kwa kinywa changu nimekukimbilia wewe Bwana, urehemu Bwana, unitakase Bwana, ufute madai yaliyosimamishwa kwa sababu ya damu. Labasheke tatotora tetera bapo shakata ramando korabashia rakata rapose randara patoya rakata raposa rokota ramando. Pereka damu, pereka damu. Mwambie Bwana rehemu, Bwana tuoshe palipo na madai, ruhusu damu yako. Mwambie Bwana, Palipo na madai, ruhusu damu yako. Mwambie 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 palipo na madai, ruhusu damu yako. Yes, naona madai ya nyoka, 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 naona madai ya animal spirit. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu kwenye miamba, kwenye miamba ya ukoo, kwenye miamba ya ukoo, kwenye miamba ya ukoo, kwenye miamba ya familia, kwenye miamba ya familia, kwenye miamba ya familia, kwenye miamba ya familia. Naipeleka hiyo damu kwenye miamba ya familia, naipeleka hiyo damu kwenye miamba ya familia, naipeleka hiyo damu kwenye miamba ya familia, naipeleka hiyo damu kwenye miamba, naipeleka hiyo damu kwenye miamba, naipeleka hiyo damu, naipeleka hiyo damu kwenye miamba ya familia, kwenye miamba ya familia, kwenye miamba ya ukoo, kule kwenye mapango, kule kwenye mapango, kule kwenye mapango, kule kwenye mapango. Naipeleka, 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 naipeleka hiyo damu kule kwenye mapango, naipeleka hiyo damu kule kwenye mapango, kule kwenye miamba, kule kwenye mwamba, ule mwamba ulioko pembezoni mwa mto, ule mwamba ulioko pembezoni ya bahari, ule mwamba tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu. Palipo na damu ya rehema pana restoration, palipo na damu ya rehema pana urejesho. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana rehemu, rehemu miamba, rehemu koo, rehemu familia. Mwambie Bwana, madai walioyainua, madai walioyaweka kinyume na mimi, kinyume na familia, leo naipeleka damu, naipeleka hiyo damu. Ratatatata, Bwana napeleka damu kwa ajili yao. Endelea, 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 endelea. Kuna kitu kinatendeka, endelea kuipeleka, endelea kupeleka damu, endelea kuipeleka hiyo damu kwenye asili ya kuzaliwa, kwenye asili ya kuzaliwa. Endelea kuipeleka hiyo damu, endelea kuipeleka hiyo damu. Kuzimu wanajua nini kitafanyika kwako leo. Kuzimu wanajua nini kitafanyika kwako leo. Kuzimu wanajua, kuzimu wanajua nini kinafanyika kwako. Naona watu wanafunguliwa kwenye eneo la kuolewa. Naona kuna watu waliwekewa alama wasiolewe, na hiyo alama ni ya kwenye familia, hiyo alama ni ya kwenye ukoo, hiyo alama ni ya kwenye familia, hiyo alama ni ya kwenye ukoo. Naona watu wanafunguliwa hapo, naona watu wanafunguliwa hapo, naona watu wanafunguliwa. Ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu. Mwambie Bwana, katikati ya mateso kumbuka rehema. Mwambie Bwana, kule wazazi walipokusanyika wakaketi wakakubaliana, kule walipokusanyika wakaketi wakakubaliana, nataka nikemee. Mungu ananiambia nataka ni rehemu, nataka ni rehemu, nataka nisikie sauti zao, nataka nione mioyo yao yate ya mando. Ninachojua, akirehemu anakaa, akirehemu anakaa, akirehemu anakaa, akirehemu anakaa, akirehemu anakaa. Rokotatata reketetete totototo tatatata pepepepe posakapa jeketepo shatakapo rakatapa terekete rokotarapa terakatarapo tarapa sheke rokotarama popopopopo yatarabasia rokotaramanda. Madai ya kutokuolewa, Bwana rehemu. Mikataba iliyo halali, Bwana rehemu. Mikataba iliyo halali inayozuia, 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 inayozuia wale wenye alama kwenye vidole vya pete, wenye alama Kwenye mikono ya kushoto. Bwana rehemu, Bwana osha, Bwana osha, Bwana osha, Bwana osha, Bwana osha, Bwana osha, Bwana repesea tetete taropo shandara pasia posanda rapa sheketa rapa toraka pa rikata rapa sokora paso rakata rapo shandara.
Omba rehema kwa Bwana juu ya hizo alama. Omba rehema kwa Bwana. Ile network ya familia, ile network ya ukoo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema kwa Bwana. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa rehema. Yeye anajua kupatiliza wana na uovu, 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 anajua kupatiliza wana na uovu. Yeye anajua kupatiliza, anajua kupatiliza, anajua kupatiliza, anajua kupatiliza, anajua kupatiliza, anajua kupatiliza. Yes, naitoa mikono yake. Yes, kuna watu Mungu anawarehemu, mikono yao inatoka, mikono yao inatoka, mikono yao inatoka kwenye network ya hasara. Kuna watu Mungu anawatoa mikono yao kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara. Bwana naomba rehema kwa raba baba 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 baba. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara. Kila pazae sauti kwa Bwana, kuna kitu kinafanyika. Rokota rapa shekete rapo sandara maso rakata rapo. Kuna watu Mungu anawatoa kwenye network ya hasara, kwenye network ya hasara, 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 kutokulipwa, kutokulipwa. Wale wafanya biashara ambao latea mando rokota rapose rikatatata rikatatata, network ya hasara, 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 kutokulipwa, kutokulipwa, kutokulipwa. Yetetetetetete
Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Omba, sema kitu kwa Mungu. Omba kwa Bwana, sema kitu kwa Mungu. Sema kitu, sema kitu, sema kitu, sema kitu. Ndani ya macho yangu ya rohoni naona hasara na uharibifu. Iko network ya hasara na uharibifu. Na hiyo network ya hasara na uharibifu ina uhalali, ina uhalali, ina uhalali, ina uhalali, ina uhalali, ina uhalali. Kuna watu wamejenga nyumba, mafundi wamewamaliza kwa kuwadanganya, watesi wamewaliza, nyumba hazijaisha, pesa imeenda nyingi. Kuna watu wameingia kwenye biashara, mmedhulumiwa, hauoni matokeo ya biashara. Kuna watu kazini, hauoni matokeo. Kupata hasara sio lazima wewe mfanya biashara, hata kama umeajiliwa, uchumi wako kutokuwa supportive kwako. Yeah, rakatatatata. Bwana tunaomba rehema, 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 tunaomba rehema.
Nyosha mkono wa kushoto juu. Only mkono wa kushoto. Mliokaa simameni. Rehema maana yake ni reconciliation. Ni reconciliation. Ni reconciliation. Ndani yangu nikaa namuuliza Mungu, kwa nini umetupa tuombe muda mrefu hivi rehema? Akaniambia rehema ni reconciliation, ni upatanisho. Kuna watu hawajawahi kufurahia uchumi wao. My Jesus. Kuna watu hawajawahi kufurahia uchumi wao, na wengine uchumi wao umesababisha wanaumwa.
Wengine uchumi wao umesababisha watoto wao rabasinda ramando shindara basia. Nasikia ndani yangu nilie. Mungu anaporehemu waga naamua kukaa ndani ya nafsi ya mtu. Kuna watu wengi mmeanzisha miradi mingi imecorrupt. Mmeanzisha project nyingi, mmeweka pesa zimepotea. Wengine mna moyo mzuri wa kukopesha watu lakini hawarudishi. Unaenda kuomba rehema kwa habari ya uchumi. Network yoyote. E Mungu wa haki, unasema huko tajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto. Nasi tunainua juu mikono yetu ya kushoto. Nasi tunainua juu mikono ya kushoto. Mungu, nami najua unaporehemu unafanya upatanisho. E Mungu, tunapoenda kuomba rehema hii mahali popote, Mungu, niko mbele ya uso wako Baba yangu. Mungu, wewe usiye dhalimu kwenye maisha yetu. Tunapoenda kuomba rehema hii, Mungu wa haki, pawe ni kwenye mashimo walisimamisha network yao, pawe ni kwenye mabonde, pawe ni kwenye milima, pawe ni ofisini tunapofanya kazi zetu, pawe ni ofisini kwenye ofisi za waajiri wakuu, pawe ni ofisini kwenye biashara zetu, pawe ni kwenye ndoa zetu, pawe ni kwa watoto wetu, chochote kilichowekwa ili kuua uchumi wetu. Wako Mungu waliojaribu kulima wakapata hasara, wako waliojaribu kusafiri ili wapate biashara wakapata hasara, wako waliomaliza vyuo mpaka leo hawana ajira. Mungu, wako wafanyao kazi lakini hawazifurahii hizo kazi. Wako wanaofanya kazi lakini hawazifurahii. Inapofika asubuhi wanaamka kwenda kazini, mioyo yao inajaa huzuni, mioyo yao inajaa kilio. Wamesoma kwa tabu, wamesoma kwa mateso, walijinyima vingi, lakini hawafurahii kazi zao. Wako e Bwana wanaolia kwa ajili ya kupandishwa mishahara, wanaolia kwa ajili ya kupandishwa vyeo. Baba, wako ambao ule ubunifu wa kwenye akili zao uliwekwa matekani, uliwekwa matekani. Akili zao hazina utulivu, lakini kuna nguvu kubwa ya pesa, utajiri na heshima kupitia fahamu zao zikikombolewa. Wako ambao misingi ya familia zao, koo zao haziruhusu kutokeza kwenye maisha, haziruhusu kufanikiwa. Wako Mungu ambao uchumi wao umefungwa na wachawi na wachawi na wachawi, wachawi waliochukua pesa zao, wachawi waliochukua uchumi wao. Wako chuma ulete wenye madai, chuma ulete wenye madai, chuma ulete wenye madai. Wako wanaodai uchumi wao. Sema, ee Bwana, nanyosha mkono wangu juu wa kushoto, madai ya uchumi yaliyokamatwa kwenye mkono wangu wa kushoto, sema naipeleka damu ya Yesu. Sema iwe ni makaburi ya mizimu, yawe wawe ni wachawi, wawe ni waganga, popote walipoweka network yao, popote walipoweka network yao, iwe ni kwenye mwili wangu, iwe ni kazini, iwe ni eneo lolote, wameweka network na kuzuia hatua zangu kiuchumi, hatua zangu kiuchumi. Damu ya Yesu, damu ya rehema ipite, Aya, ipeleke hiyo damu kwenye eneo lako la uchumi, ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu. Utapokuwa unapeleka hiyo damu, kuna kitu kitafanyika kwenye mkono wako wa kushoto. Wale waliofungwa, wale ambao uchumi wao umezuiliwa, warapashikitirapo ketaraposia tarabo sanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naita uchumi wao, naita uchumi wao, naita huo uchumi Bwana, wanavyoipeleka damu ya Yesu, naita uchumi wao, naita uchumi wao, naita uchumi wao, naita uchumi wao. Wengine ni kwenye mafaili yao, wengine ni kwenye mafaili, wengine ni kwenye mafaili, wengine ni kwenye mafaili yao ya ajira, wengine ni kwenye mafaili yao ya ajira. Barua zao zimezuiliwa, barua zao zimezuiliwa, barua zimezuiliwa, barua zimezuiliwa, barua zimezuiliwa, barua za malipo, barua za malipo, barua za vyeo, barua za kupandishwa mishahara, barua, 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 barua. Kila mwenye barua iliyozuiliwa kwenye ofisi yoyote, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya rehema ifuatilie document, damu ya rehema ifuatilie document, damu ya rehema ifuatilie, damu ya rehema ifuatilie. Ewe madhabahu, ewe madhabahu uliyemfuatilia wakati anasoma, ukafuatilia vyeti vyake, ukafuatilia uchumi wake mpaka leo, rate ya mando, ewe madhabahu kwenye uchumi wake, ewe madhabahu kwenye uchumi wake, madhabahu ulioweka hasara, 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 hasara kwenye uchumi, hasara kwenye uchumi, hasara kwenye uchumi, wanaratata madeni yaliyotengenezwa, rikatarapo, tekatarapo, teketerapo, sheketarapa, tarapasi, toroposa, toroposi, tarapasa, terekete, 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 terekete. Damu ya rehema iende. Wale ambao wanasubiriwa wakosee, wafukuzwe kazi, ewe kuzimu unayewatengenezea mazingira ya kukosea kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, ili wapate hasara, wafukuzwe kazi, damu ya rehema iende leo, damu ya rehema iende leo, damu ya rehema iende, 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 damu ya rehema iende. Wanaopitishwa mahali pakavu, wanaopitishwa mahali pakavu kwenye uchumi wao, wanaopitishwa mahali pakavu, mahali pakavu, wanaopitishwa mahali pakavu pa kutokuwa na kazi, pa kutokuwa na ajira, pa kutokuwa na biashara, wanaopitishwa mahali pakavu, wanaopitishwa mahali pakavu, damu ya Yesu, damu ya rehema iende kwenye jangwa lao, kwenye jangwa lao, kwenye jangwa lao.
Sema kwa jina la Yesu. E Mungu wa haki, Daudi alisema, E Bwana, niondolee mitego itegwayo kwa siri, kwa siri. Na mimi leo kila mtego, nisikilize, unaweza ukawa leo uko very happy, unafurahia ajira yako, unafurahia biashara yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshaweka network yao na wamekutegea mtego wa siri. Wengine wamewekwa mitego ya kufukuzwa kazi, whatever, lakini kila mtego uliowekwa, nataka tukaombe kwa habari ya kila mtego uliowekwa kwenye uchumi wako. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, sema: Ee Bwana, kila mtego niliowekewa kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, mahali palipo na asili ya mafanikio yangu, mahali palipo na asili ya baraka zangu, kila mitego niliyowekewa, mitego niliyowekewa, sema mitego niliyowekewa, mitego walioniwekea, sema damu ya Yesu, fuatilia mitego niliyowekewa, fuatilia mitego niliyowekewa, Sema damu ya Yesu, fuatilia mitego ya kufukuzwa kazi, mitego ya hasara, ya kufilisika, ya kudhulumiwa. Sema damu ya Yesu, fuatilia mitego, fuatilia mitego. Sema naikataa mitego niliyowekewa, naikataa mitego niliyowekewa. Sema naikataa mitego niliyowekewa, mitego ya kuhamishwa kikazi, mitego ya kuhamishwa pasipo promotion, pasipo ongezeko la mshahara, mitego ya biashara kuharibika, mitego ya kukosa ajira. Sema mitego niliyowekewa mbele ya uso wa Bwana, naomba rehema leo, naomba rehema leo kwa damu ya Yesu.
Nyosha juu mikono yako. Na mimi leo kwa mamlaka niliyopewa naita hiyo mitego. Kwa mamlaka niliyopewa naita hiyo mitego, iwe ni ardhini, iwe ni baharini, iwe ni ardhini, iwe ni baharini. Mitego kwenye mawazo, mitego kwenye mawazo, iwe ni kwenye mapango, iwe ni mahali popote walipoinua mitego yao, wakaimalisha, wakaiweka kwa mamlaka nilionayo. Mitego, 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 mitego kwenye uchumi wao, mitego, mitego, mitego. Naona kuna mtego naachia hapo, naona kuna mtego naachia hapo, naona kuna mitego inaachia kwenye uchumi wao, kwenye uchumi wao, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, mitego, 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 mitego kwenye familia yako, waliowekewa mitego ya kushushwa vyeo, ya kutofanikiwa, mahali walikoweka mitego yako, rakata, rekete, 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 mitego, mitego iliyowekwa, mitego iliyotengenezwa, mitego iliyowekwa ya kufilisiwa, mitego ya kufukuzwa kazi, mitego iliyowekwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fuatilia hiyo mitego kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mitego, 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 mitego iliyowekwa. Saidia aje hapa mbele, kuna pale yule pale natapika, asogezwe mbele, huko msaada wa Bwana katika altar. Mitego iliyowekwa, e Mungu liye hai, nasimama juu ya madhabahu, waliowekewa mitego kwa wachawi, waliowekewa mitego kwa waganga. Ikiwa Daudi alisema, e Bwana, niondolee mitego niliyowekewa kwa siri, na mimi leo Bwana naomba ushughulike na mitego tuliyowekewa kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye ajira, kwa jina la Yesu.
Yes, vinatoka. Kama una vidonda vya tumbo au kiungulia, shika tumbo lako. Wenye vidonda vya tumbo, wenye vidonda vya tumbo, shika tumbo lako. Mungu, angalia watoto wako wamewekewa mitego kwenye matumbo yao. Wengine Mungu hawawezi kula maharage, wengine Mungu wanashindwa hata kunywa koka kwa sababu ya gesi, though they like it. Wanashindwa kula pilipili kwa sababu ya udhaifu wa kwenye matumbo. Kwa mamlaka ulionipa e Bwana, nisafishie kila tumbo lililoharibiwa, kila mwenye kidonda cha tumbo, kila mwenye vidonda tumboni, tumbo kujaa gesi, kila udhaifu kwenye matumbo yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ulio halisi wa Mungu wa haki upite kwenye matumbo yao. Amen. Kaa kidogo, kaa kidogo. Wangapi leo wameomba kwa hili sali moja mpaka umeona nimeomba? Nyosha mkono wako juu. Mwambie jirani yako, sometime unatakiwa uombe.
Lakini sio sometime, but all the time, muda wote takiwa uombe. Coordinator hao hakikisha majina yao yanaandikwa, eh? Bwana Yesu asifiwe. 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 Mara nyingi nasema maombi ya rehema si maombi ya ihali, ni maombi ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya nini? Kabla hujademand kazi mpya, nini kinasababisha ukose breakthrough ya kazi mpya? Kabla hujademand mtoto kwa habari ya tumbo lako la uzazi, nini ambacho kinasababisha mtoto asiwepo? Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kuomba ina maana kubwa, kwa sababu unapoomba kuna vitu ambavyo, si ndio? Kuna wengine hapa wakati mnaomba kuna picha mlikuwa mnaletewa kwenye fikra, si ndio? Si ndio? Si ndio, eh? Alafu unajikuta unapeleka damu ya rehema specific kwenye hizo picha, si ndio? Si ndio? Kwa unapoomba, si leo tu, mara zote unapoomba rehema usikemee, kwa sababu unatafuta kitu kinachoitwa reconciliation, upatanisho juu ya vile ambavyo vimeharibiwa havipo na kile ambacho unahitaji. Amina. Nataka tumalize ibada, lakini ndani yangu naomba nisome neno hili. Mathayo 28. Maandiko yanasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Yesu walipomsulubisha wakamweka kaburini, na walipomweka kaburini, nachoamini ili neno kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposulubishwa, walipomchukua walimweka kaburini, na walipomweka kaburini waliamini kabisa wamemaliza. Waliamini kabisa historia ya Yesu imefutika. Lakini iko ahadi kupitia matamko alikuwa anatamka Yesu ya kwamba baada ya siku ya tatu atafufuka. Na walipomweka kaburini wakaweka jiwe, na lile jiwe walioliweka waliamini hakuna mwanadamu atakayeweza kukimbilia pale na kwenda kuvilingisha lile jiwe, na akamtoa Yesu. Kwa hiyo ni watu ambao walihakikisha wanamaliza Yesu Hata hakuna atakayesubutu kwenda kuangalia ule mwili. Lakini Biblia inasema alishuka malaika, na malaika aliposhuka akaenda akavilingisha lile jiwe. Kwa hiyo kama ili ndio jiwe limewekwa, malaika aliposhuka alienda akaligeuza lile jiwe. Na kwa nini malaika alienda kuligeuza lile jiwe? Maana yake alikuwa anaenda kuprove ya kwamba yeye aliyewekwa ndani, sawasawa na alichokitamka, sawasawa na kazi aliyokuja kuifanya, aliyemtuma ana uwezo mkubwa. Maandiko anasema wale wanawake walikuwa wanaenda kaburini, walikuwa wanaenda kuangalia mahali Yesu alipolazwa, na walipokuwa wanakimbilia kaburini, ilikuwa ni asubuhi na mapema ndipo walipokimbilia makaburini. Kama unavyojua asubuhi na mapema ndivyo waga tunaamka na kwenda makazini. Kama tunavyojua asubuhi na mapema ndipo watoto wetu huenda mashuleni. Kama tunavyojua asubuhi na mapema ndipo wengine hukimbilia kwenye nyumba za ibada. Kama tunavyojua asubuhi na mapema watu huamka wakiwa wako fresh, wakakimbilia kwenda kaburini wakijua wanaenda kumwangalia aliyekufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaenda wakitegemea ya kwamba watapata taarifa ile ile ya kwamba Yesu amekufa. Yamkini walijua watakuta anatoa harufu, lakini wakati wamefika, malaika akatokea akawaambia ya kwamba mnamtafuta aliye hai miongoni mwa waliokufa. Jehova amenituma niseme ya kwamba mwezi huu wa 8 viko vingi tumevitafuta, vingine tukafikiria haiwezekaniki, vingine tumeona vimekufa, vimeharibika, vingine tunaona havifai, lakini amenituma nikwambia ya kwamba kile unachokitafuta tayari kiko mikononi mwako. Kile kilichozikwa tayari kimefufuka. Haijalishi ni uchumi wako, walihusika wakaweka na jiwe. Ninachojua baada ya maombi ya leo, ninachojua lile jiwe lililowekwa halipo tena. Walijua ya kwamba utaishi ukipokea bad news, lakini leo nimetumwa nikwambie good news, taarifa njema, habari njema ya kwamba kile unachokitafuta ambacho unafikiria hakipo, ambacho unafikiria hakiwezekaniki, nimetumwa nikwambie ya kwamba kimefufuka, kinakusubiria, kimefufuka, kinasubiria, kimefufuka, kinakusubiria. Kama ni kazi inakusubiria, kama ni mume anakusubiria, kama ni ndoa inakusubiria, kama ni biashara zinakusubiria. Chochote ulichokitafuta ambacho ulifikiria kwamba kimekufa hakifai tena, nimetumwa kwa upako wa kinabii na wa kitume ya kwamba chochote unachokitafuta Jehova amekifufua. Jehova amekifufua. Haijalishi wanajua kuzika, lakini yupo anayejua kufufua. Haijalishi unajua kuzika, yupo anayejua kufufua. Mimi siwaelewagi watu wanaopambana kuleta vita za kutumaliza wakati hawajatuumba wao. Yuko aliyetuumba kwa mfano wake, na aliyekuumba kwa mfano wako hawezi akakuacha, hawezi akakuacha, hawezi akakuacha. Aliyesababisha ukasoma, haijalishi ni certificate, haijalishi chuo kikuu, ndio yeye ambaye anaitwa mkombozi wetu, kimbilio la haki. Ninajua tena ninajua kombozi wangu yu hai, hatimaye atasimama. Walifikiria kwamba kombozi wetu hayupo, walifikiria kwamba baada ya kumuua Yesu, Yesu atatoka tena. Waliofikiria ya kwamba hautatoka tena, waliofikiria ya kwamba hautatoka tena, tangazo hili linawahusu ya kwamba walifikiria hautoki tena, watoto wako Hawatatoka tena, shule yenu haitatoka tena. Chochote ambacho walifikiria hakiwezekaniki, nimetumwa nikwambie good news, good news, taarifa njema, taarifa njema, taarifa njema. Yamkini walikuwa wameketi wanafurahia, wanasubiria waseme ya kwamba yeye aliyesema amekufa atafufuka. Imeshindikanika tena kufufuka. Katikati ya kusubiria kwao, yamkini walikuwa wameweka baga pale juu, wameweka pizza pale, wameweka nyama choma pale, yamkini walikuwa wanashushia na wine zao, yamkini walikuwa wanashushia na Coca-Cola zao. We don't care walikuwa wanakula nini, lakini watesi wakishamaliza mtu kwa mipango yao, waga wanasherekea, waga wanasherekea. Lakini ghafla katikati ya sherehe yao anakuja mtu anawaambia ya kwamba pale kaburini jiwe limeviringishwa. Tena halijaviringishwa na mtu, limeviringishwa na malaika. Popote walipokuwekea jiwe, naliviringisha kwa upako wa Jehova. Popote walipokuwekea jiwe, kama ni ofisini kwako, naviringisha jiwe. Kama ni kwenye biashara, naviringisha jiwe. Kama ni kwenye afya yako, naviringisha jiwe. Sema ye. Surprise ni hii. Surprise ni hii. Aliyezikwa aliingizwa akiwa hatembei, aliingizwa akiwa amekata roho. Wanaenda kuangalia kaburi, wanaenda kuangalia kaburi. Na unajua watu wanapoenda kukuzika wanatamka matamko yote. Maana walisema mfalme wa Wayahudi tumemmaliza. Kuna watu mmeitwa majina ya kila namna na watesi, wengine wanakuchekea. Unajua nimejifunza ya kwamba kuna upendo wa kwenye macho na upendo wa kwenye moyo. Upendo wa kwenye macho, kila mtu anakuambia I love you, anakuhug, I love you. Mwingine hata kama haujapendeza atakwambia you look smart. Kumbe ni unafiki. Wale jamaa walikuwa ni wanafiki sana. Maana yake walihakikisha ya kwamba Yesu hatatoka tena. Kuna watu wanahakikisha ya kwamba hautatoka tena, lakini nasema kwa jina la Yesu, watakaohakikisha hautatoka watahakikisha ukiwa umetoka kwa jina la Yesu Kristo. Yeah! Ningekuwa najua kuimba ningetunga nyimbo ya kwamba mliofikiria mmenimaliza, hamtanikuta Kinondoni makaburini, mtanikuta niko Posta, mtanikuta niko Kigamboni, mtanikuta niko New City. Oh, ratatatatatatatata. Waliofikiria kwamba wamekushusha paka zilo ukatembea kwa miguu, watakukuta huko kwenye certain level. Wangapi wanaamini? Nasema te miguu yako ikapokee good news. Tumbo lako la uzazi lipokee good news. Mikono yako ipokee good news. I speak good news. I speak good news. Hivi nafikiri kwa wale wakina mama, taarifa njema kwao ilikuwa ni ipi? Kwamba mtoto wao amefufuka. Nasema kuna watu nyumbani kwenu hawajawahi kupokea taarifa njema ya kuozesha, wakapokea taarifa yako ya kuolewa. Nami nakusend off katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu, tumshukuru Mungu. Yesu Kristo, you are always mwema kwetu. Hujawahi kutupungukia wala hujawahi kutuacha. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya uwezo uliotupa hata miguu yetu kutokuchoka, miili yetu kutokuchoka na kufocus kusema mbele ya uso wako. Tunakushukuru wewe Mungu kwa ibada ya leo. Kila kilichofanyika kwenye ibada ya leo kikawe ni alama na baraka kwenye maisha yetu. E Mungu, wewe hujawahi kutupa good news Sadaka hii ikawe ni alama ya good news, ikawe ni alama ya good news. Wengine wakapate good news kwenye email zao, wakapate good news kwenye email zao, wakapate good news kwenye biashara zao, wakapate good news kwenye biashara zao, wakapate good news kwenye kazi za mikono yao, wakapate good news, wakapate good news za kulipwa, wakapate good news za kujenga. Wale wenye viwanja wamevisahau, wakapate good news ya kwanza kujenga. Wale ambao hawajalipwa mishahara yao wakapate good news ya kulipwa. Wale wasiokuwa na kazi wakapate good news. Mungu, natamka good news kwao. Wale wanaosubiria nafasi za kuteuliwa wakapate good news. Wale ambao barua zao zimekwama za ajira wakapate good news. Bwana, natamka good news kwao. Natamka good news kwao. Natamka good news kwao. Natamka good news. Hata mnaotuangalia kwa njia ya mtandao, natamka good news kwako. Natamka good news kwako. Natamka good news kwako. Natamka good news kwako. Lile jiwe halipo tena. Lile jiwe halipo tena. Kile kilichokufa kiko hai. Kilichokufa kiko hai. Kilichoharibika kiko hai. Kilichotupwa kiko hai katika jina la Yesu. Good news. Majibu ya madaktari yakakupe good news. Majibu ya madaktari yakakupe good news. Udhaifu kwenye viungo vyako ukabadilike na pawepo na good news ya uzima kwenye viungo vyako. Udhaifu kwenye ajira yako uondoke, pakawepo na good news ya promotion, ongezeko la mshahara. Chochote kilichokufa kwenye career yako ni good news cha kufufuka. I speak resurrection, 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 resurrection. Ufufuo, ufufuo kwenye kila eneo. Resurrection, resurrection, resurrection. Barua zako za kazi zilizouliwa mahali zikafufuke tena. Resurrection, resurrection, resurrection. I speak resurrection. I speak resurrection. I speak resurrection. I speak resurrection katika jina la Yesu. Amen.